Ni mrakibu mwandamizi wa polisi Pius Lutumo. Kwa wadhifa ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni. Kwa shughuli ya leo namwakilisha Afande Simon Nyakoro Sirro, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Lakini kwake yeye alikaimisha afande kamanda wa polisi wa mkuu wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Na kutokana na majukumu alionayo mkuu wa jeshi na kamanda wa polisi wa mkoa, mimi nimelazimika kuja, lakini kwanza kutokana na himaya, mimi ndio mkuu wa himaya hii ya Kinondoni. Na kwa maana hiyo nimependa nishiriki na nyinyi kuona kwamba jambo hili linalofanyika siku ya leo ni jambo la msingi, ni jambo ambalo kwetu sisi kama polisi lina kazi kubwa sana. Awali sikuweza kuona kwamba kuna umuhimu gani wa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kualikwa kwenye shughuli kama hii. Lakini kwa muda ambao nimekaa hapa naanza kuona kwamba ni jambo kubwa sana limefanyika. Na kwa maana hiyo hiyo nianze kuwapongeza waandaaji wa shughuli hii. Ni watu ambao wamefanya kazi ambayo ingefanywa na jeshi la polisi, kazi ambayo kwa kazi za jeshi la polisi, kazi ya kwanza kabisa ni kuzuia uhalifu. Sasa waandaaji wa shughuli hii ya leo wamefanya kazi hiyo ya kuzuia uhalifu, na kwa maana hiyo wamefanya kazi ambayo ingefanywa na jeshi la polisi. Ni namna gani wameweza kuzuia uhalifu waandaaji wa shughuli hii? Ni vile walivyoweza kuwakusanya vijana hawa pamoja. Jeshi la polisi lina program au miradi ya ushirikishwaji wa jamii. Miradi hiyo ni pamoja na kuwakusanya vijana kwa pamoja, vijana ambao wangeweza kusababisha uhalifu kutokana na kukosa shughuli ya kufanya. Sasa kwa shughuli hii imewakusanya vijana pamoja, imewafanya vijana washindwe kufanya yale maovu ya kihalifu, imewakusanya pamoja na kuonyesha vipaji vyao, na kutokana na vipaji vyao wanavyovionyesha hapa, bado wanaweza kujipatia kipato, bado wanaweza sasa kufikia mahali kuishi kutokana na Mungu alivyowajalia, lakini kutokana na namna ambavyo waandaaji wanaibua vipaji hivi kuweza kufanya kazi katika jamii. Na kwa kufanya hivyo bado si wao tu, wanaleta mkusanyiko mwingine, mkusanyiko ambao unakuja kushuhudia nini wanafanya. Mkusanyiko huo pia ungeweza kwenda kufanya uhalifu mahala pengine, lakini sasa umeshindwa kwenda mahali hapo kufanya uhalifu, wamekuja hapa kuangalia vijana hawa, kuungana na ninyi, lakini kuona nini vijana hawa wanaonyesha.
Makofi mengi sana
Lakini ukiangalia kwa umakini utakuta vijana hawa wameonyesha vipaji mbalimbali, si kipaji kimoja.
Asanteni sana, asanteni sana wazawa, tunawashukuru sana na tunawapenda pia,
Wanao vipaji mbalimbali ambavyo kwa pamoja ukiviunganisha vinaweza pia kuwavutia hata wageni wanaokuja Tanzania kuona kwamba kumbe Tanzania ina vipaji vingi, labda imekosa kitu fulani, imepata kitu kingine.
tunawashukuru sana wazawa. Bwana, hii tunaizungumza ni API Entertainment ambayo inakuletea mashindano makubwa ya Dance Dance Talent kutoka Tanzania, lakini hatujaishia
Na kwa namna hii hii bado tunaweza kupata watalii wakatuongezea katika fursa za kiuchumi katika nchi yetu.
Tangu umefika hali ya usalama ikoje?
Dar es Salaam peke yake, tutazunguka mikoa kama mingi ambao watakuja kuungana na washindi wa
Tangu umefika hapa hali ya usalama ikoje?
Kimsingi hali ya usalama kwa Kinondoni kwa ujumla wake
Dar es Salaam. Kwa nitoe wito kwa ambao wanatufuatilia sasa hivi, na bahati nzuri mashindano haya yako live, unatufuatilia kwenye page yetu Instagram ambayo ni API ama FDT_living, utaona live pia mashindano yanaendelea kutokea hapa katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay.
ni shwari, tunaweza kusema ni shwari kwa kiwango kikubwa sana. Hapo nyuma kulikuwa na uhalifu mkubwa sana Dar es Salaam nzima kwa ujumla, uhalifu wa kutumia silaha, unyang'anyi, tukaumaliza. Katikati hapa kuliibuka viwimbi fulani vya watu wanaitwa kishandu.
Hivi sasa kwenye stage naomba niwalete kwenu
Kishandu ni hawa bodaboda ambao wanapita na kukwapua mikoba ya watu, simu za watu.
Tatanisha.
Lakini kwa kipindi kifupi nimefika hapa, tumekuwa na program mbalimbali za kuona kwamba tunazuia uhalifu wa aina hiyo. Tunatumia vijana wetu wa riders wakiwa wamevaa uniform, tunatumia hawa hawa vijana wa riders wakiwa hawana uniform, lakini pia tunatumia raia wa kawaida kabisa bodaboda, na wenyewe wanahusika kutusaidia kupambana na hawa watu ambao wamekuwa kero. Ni uhalifu fulani si mkubwa, lakini ni kero kutokana na kwamba ni watu wanao wanyang'anya watu simu na saa nyingine wanakuwa na visu. Sasa watu hawa tukiwaacha wanakuwa baadaye ndio hao wanakuja kuwa ni majambazi. Kwa hiyo tumejikita kuzuia uhalifu wa aina hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka hivi sasa naongea, hali ya Kinondoni ni nzuri, ni shwari, naweza kusema ni shwari kabisa. Wito kwa vijana, kwanza ni taarifa.
Kwanza vijana hawa kwa mkusanyiko wao huu pia tunawaalika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Mara wanapokuta viashiria vya uhalifu na wahalifu waweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Na kumekuwa na lugha ya kusema jeshi la polisi hawana siri, ni tu kutokana na kwamba taarifa hizi zinamwendea nani. Vijana hawa au mtu yoyote raia anapotoa taarifa atoe taarifa kwa viongozi, na viongozi namba moja ni afande mwenyewe IGP, makamanda wa polisi wa mikoa, lakini wakuu wa polisi wa wilaya ni watu sahihi kabisa kupokea taarifa za wahalifu na wahalifu. Si kila polisi anaweza kutunza siri. Ni baadhi ya watu na commitment zao na nafasi zao wanaweza kutunza siri. Polisi ni taasisi kubwa kama taasisi nyingine, sio kila mtu anaweza kuitunza siri.